Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Hapa tukienda kumwongelea Damas Ndumbaro, ambapo waziri huyu ameweza kufunguka kuhusiana na ile ishu ya kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tunashuhudia kwa sasa klabu ya soka ya Simba na Yanga ambao walikuwa wakiutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama sehemu ya uwanja ambao wanachezea mechi zao za nyumbani. Basi kwa upande mwingine uwanja huo umeweza kufungiwa kwa sababu ya maboresho. Sasa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema kuwa licha ya kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa kupisha ukarabati, utaendelea kutumika kwa baadhi ya michezo mikubwa hasa inayohusisha Young Africans yani Yanga na Simba Sports Club na timu za taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Ndumbaro amesema baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikipotosha suala hilo kuwa uwanja huo umefungwa kupisha ukarabati na kwamba usingetumika kwa mechi zote mpaka utakapokamilika. Damas Ndumbaro anasema hivi: ukweli ni kwamba ukarabati bado unaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hiyo haina maana kuwa hakutafanyika mechi yoyote. Kuna baadhi ya mechi kubwa zinazohusisha Young Africans, Simba Sports Club na Taifa Stars zitachezwa kwenye uwanja huu. Hayo ndiyo maamuzi yetu ya tangu zamani, siyo ya leo. Mchezo kama Young Africans na Simba huwezi kuupeleka kwenye uwanja mdogo, utaua watu, na serikali ya Samia Suluhu Hassan haikusudii hilo kutokea. Akaendelea kusema hivi: tulishasema tangu awali michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michezo ya timu za taifa zitacheza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu dimba hilo ndio pekee lililoidhinishwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba uwanja huo umekizi vigezo kwa ajili ya michezo hiyo. Ambapo kwa upande mwingine Dr. Ndumbaro ameweza kusema kwamba hawana maombi kutoka timu yoyote, lakini hayo ni maamuzi ya wizara yake baada ya kukaa na wadau wengine, na kwa sababu huo ndio uwanja ulioidhinishwa na CAF, usipotumika huo hakuna mwingine, maana ili upatikane mwingine lazima uite maafisa wa CAF waje kukagua na waridhie. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa serikali imeweza kuruhusu zile mechi ambazo Simba na Yanga watazicheza katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi mechi hizo zitapigwa katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mechi hizi ndogo ndogo za ligi kuu soka Tanzania bara, Simba na Yanga watafute viwanja vya kwenda kucheza. Kwa hiyo tunashuhudia kupitia klabu ya soka ya Simba, wao wameweza kutuma maombi yao kuutumia uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, ambapo maombi ya Simba wameyatuma katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wameruhusiwa kuutumia uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini vile vile Simba wametuma maombi CAF kuomba kuutumia uwanja wa New Amaan kama sehemu ya mechi zao za nyumbani zile za CAF ambazo watazicheza pale visiwani Zanzibar. Lakini ili kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, wanaona kwamba mechi za CAF Simba wanatakiwa kuzicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ni uwanja mkubwa ambapo Simba wataingiza watu wengi na TFF wataweza kupata mapato mengi na Simba wataweza kupata mapato mengi kuliko kwenda kuchezea kule visiwani Zanzibar. Lakini ndio hivyo msimamo wa Simba, wao wanataka mechi zao zote wazichezee katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo pale visiwani Zanzibar. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho ofisi ya waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro alichokisema. Nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako kuhusiana hiki ambacho kimezungumzwa? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.